8 zilizopita kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Yanga walimtambulisha Israel Patrick Mwenda kama mchezaji mpya wa klabu ya Yanga ambaye atakuwepo hapo kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea Singida Black Stars.
Hey.
Kumbuka Israel Mwenda ni katika wachezaji wa ligi kuu ya Tanzania bara ambaye pia amewahi kupita katika klabu ya soka ya Simba, baadaye akaenda Singida na hatimaye Yanga sasa wanamsajili kwa mkopo kwa ajili ya kuitumikia Yanga kwa muda wa mwaka mmoja ujao. Kwa hiyo Mwenda kwa sasa tunasema ni mali ya Yanga, lakini kama kawaida rais wa chama cha wasoma comment nikaingia pale kwenye kusoma maoni ya walimwengu. Walimwengu wengi walionekana hawasapoti ile maamuzi ya uongozi wa klabu wakidai kwamba jamani, tunachukuaje si wachezaji walioshindwa Simba sijui na nini. Maneno ya namna hiyo yakawa mengi sana kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa Yanga, lakini mwisho wa siku uongozi ndio umefikia huo uamuzi, na baada ya hapo kukaja picha nyingi tena za Mwenda akiwa mazoezini na wachezaji wenzie wa Yanga. Tafsiri yake ni kwamba kila kitu sasa kiko sawa kwa Israel Mwenda na timu ya wananchi. Turudi sasa kwenye records zilivyo. Wachezaji wa mwisho kwa kumbukumbu za hivi karibuni ambao waliwahi kufanya vizuri wakiwa na klabu ya Simba na baadaye wakapata nafasi ya kusajiliwa na Yanga na wakafanya vizuri. Kumbukumbu zinaonyesha ilikuwa ni Kelvin Patrick Yondan ambaye aliitumikia Simba kwa miaka 6 toka mwaka 2006 hadi 2012. Baadaye akajiunga na Yanga na akashaini kwa muda wa miaka 8 ndani ya Yanga kabla ya kwenda katika klabu ya Polisi Tanzania.
Okay.
Kelvin Yondan ni moja kati ya mabeki visiki kabisa ambao historia ya soka la Tanzania hata iweje haiwezi kumfuta kwa sababu ya makubwa ambayo ameyafanya. Lakini ukitoa Kelvin Yondan, mchezaji mwingine ambaye alicheza Simba kwa ubora mkubwa na baadaye akashine tena akiwa na Yanga alikuwa ni Amis Tambwe, raia wa Burundi, ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania bara msimu wa 2013-14. Baadaye msimu unaofuata kidogo kukawa kuna sintofahamu baina yake na Simba, akaondoka akajiunga na Yanga na akaenda kuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania bara back to back mara mbili, kuonesha kwamba ni mchezaji ambaye aliweza kufanya vizuri upande A na vile vile akaenda kushaini upande B ambao ilikuwa ni Yanga kwa hawa wachezaji wawili. Kwa hiyo Kelvin Yondan, Amis Tambwe, hao wote walijiunga na Yanga mwishoni mwa mwaka Yondan alijiunga na Yanga mwaka 2012 mwishoni, lakini Tambwe alijiunga na Yanga mwaka 2014. Kwa hiyo hawa waliweza kutoa kilicho bora, lakini hapa katikati sasa kuna signing nyingi sana ambazo Yanga alizifanya kwa baadhi ya nyota ambao kwa namna moja ama nyingine walipita katika klabu ya Simba lakini wakashindwa kwenda kushaini. Kwa mfano tukianza na hawa wa hivi karibuni, Yanga walimsajili Augustine Okrah nakumbuka, ambaye aliwahi kucheza Simba kwa wastani fulani ambao Simba baadaye waliamua kuachana naye kwa madai ya changamoto za kinidhamu. Lakini baada ya Augustine Okrah kuondoka akarudi kwao Ghana, Yanga wakamrudisha tena Tanzania, lakini hakudumu, alicheza nusu tu ya msimu, Yanga wakaachana naye na baadaye wakaingia kwenye makesi ya kulipana na nini ambayo bado mpaka leo hawajafika hitimisho ya kesi zao. Lakini mchezaji mwingine ambaye alicheza upande wa Simba baadaye akaja Yanga ni Jean Baleke ambaye bado sasa hivi yuko Yanga. Baleke alicheza Simba kwa ubora mkubwa sana katika muda ambao alicheza Simba, lakini Jean Baleke alitoka akapata timu nafikiri ilikuwa ni Libya. Kutoka huko sasa kurudi tena Tanzania, amerudi na klabu ya Yanga na tunaona mpaka leo bado ana struggle hata kupata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Hivyo hivyo kwa nyota kama Jonas Mkude, baada ya zaidi ya miaka 10 kuwepo Simba katika ubora mkubwa kabisa, lakini Jonas Mkude ametua upande wa wananchi msimu uliopita tuseme, na lakini mwisho wa siku tangu ametua kwenye timu ya wananchi hata uhakika wa nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo rekodi za hivi karibuni Haziwabebi sana wachezaji ambao waliwahi kufanya vizuri kwenye klabu ya Simba na baadaye wakaenda kucheza kwenye klabu ya Yanga. Mara nyingi wamekuwa hawana nyakati njema sana ambazo wanafanya. Ndio maana hata leo tunamzungumzia hata mtu kama Clatous Chota Chama. Kuna makubwa mengi aliyafanya na Simba, lakini so far yuko ndani ya Yanga, lakini hata ule uhakika wa kuanza katika mechi za Yanga bado hajaupata. Kuna mechi anapewa nafasi ya kuanza, lakini mechi nyingi anaanzia benchi kuliko mechi ambazo anaanza. Maana yake bado na yeye ana kibarua ama ana mlima wa kuupanda ili aweze kufikia kile ambacho angalau nusu ya kile ambacho alikifanya akiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo record haziko rafiki sana kwa miaka ya hivi karibuni kwa wachezaji ambao tayari walishafanya baadhi ya mambo akiwa na Simba, hata baada ya kuzunguka sehemu nyingine, anaporudi akiwa na Yanga changamoto zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tutamsubiri Israel Mwenda kuona ni kwa namna gani anaweza kuuvunja huo mzizi wa fitina, japokuwa Mwenda naye kile ambacho kilimfanya aondoke Simba kwenda Singida hiko hiko pia naamini anakwenda kukutana nacho Yanga, kwa sababu aliondoka Simba kwa sababu alikuwa hana uhakika wa kucheza. Nafasi yake ni fullback ya kulia ambayo Simba wanaye Shomari Kapombe anayecheza katika ubora mkubwa sana. Kwa hiyo Mwenda alivyokuwa Simba mara nyingi alikuwa akiingia kwenye kikosi mara chache sana ambazo Kapombe anakosekana, aidha kwa majeraha ama sababu nyingine yoyote, ndio alikuwa akipata dakika. Kwa hiyo hakuwa na dakika nyingi za kucheza. Amekwenda Yanga sasa hivi. Kwanza alipokwenda Singida kwenyewe hakucheza michezo mingi, alikuwa hana uhakika wa kucheza. Ametua ndani ya Yanga, Yanga ambayo kwenye ile nafasi ya fullback ya kulia yupo yule Atula Kwasi Yao ambaye ni Ivory Coast, amekuwa akifanya vizuri sana. Uwepo wa Atula Kwasi Yao umefanya hata Kibwana Shomari ambaye alikuwa ni fullback ya kulia ambaye ana ubora pia amekuwa hapati nafasi. Sasa Israel Mwenda maana yake anakwenda kuchukua mahala ambapo Kibwana Shomari anakaa, ambako ni benchi kimsingi. Ya, kwa sababu Kibwana amekuwa yuko benchi muda mwingi, na Israel anakwenda Yanga ambayo yule Atula Kwasi Yao yupo bado hajaondoka pale, na kwa namna yoyote mimi naamini kwa asilimia zaidi ya 90 ndiye ambaye atakuwa chaguo la kwanza kwa kocha mpya wa Yanga Ramovic, lakini tuna huyu Israel atakuwa chaguo la pili. Kwa hiyo kile kilichomuondoa Simba kwa maana ya kutopata nafasi bado pia Yanga kipo vile vile. Sasa ni namna gani atafanya ili aweze kupata nafasi? Nadhani hiyo ni assignment ambayo yeye mwenyewe anatakiwa kuifanya na kuprove kwamba kweli waliokuwa hawampi nafasi walikuwa wanakosea. Kwa hiyo hiyo ni kazi yake.
Na unaona Yanga walikuwa wanamhitaji, anahitajika Yanga ukiangalia.
Kwenye binafsi mimi nilikuwa sioni kama kulikuwa kuna haja ya Yanga kusajili mtu kama Israel Mwenda. Naamini kama uhitaji basi walihitaji mchezaji ambaye atakuwa na kiwango kikubwa zaidi ya Mwenda kwenye ile nafasi ya fullback ya kulia, kwa sababu bado narudi pale pale, machaguo yao yalikuwa ni mawili Yanga yao pamoja na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ukirudi nyuma miaka 2 kutoka leo alikuwa ni moja kati ya mafullback bora kabisa wa upande wa kulia, tena kuliko hata Israel Mwenda. Na alikuwa akipata nafasi pale Yanga chini ya kocha Nabi, lakini tangu alivyoingia kocha Miguel Gamondi ikaonekana Kibwana Shomari sio chaguo kabisa. Matokeo yake kadri alivyokuwa anakaa bench, uwezo wake ukawa unazidi kudrop. Matokeo yake sasa anaonekana kwa sasa amekuwa hayupo katika kiwango cha kushindana tena katika level kubwa. Anakwenda mchezaji mwingine ambaye bado kikwazo kile anakutana nacho. Sasa ilikuwa nadhani solution ilikuwa labda Yanga wasajili mchezaji ambaye atakuwa na ubora ule wa kweli wa kuweza kushindana na yule Atula Yao Kwasi ambaye amekuwa akianza karibu kwenye kila mechi. Kwa hiyo bado sijaona binafsi kama inaweza ikawa ni solution ya uhakika kumsajili Israel Mwenda, japokuwa mwisho wa siku hii ni football ambayo chochote kinaweza ikatokea.